Ninapenda kuchukua fursa hii rasmi kwa namna ya kipekee kuweza kuwashukuru board na management ya NMB kwa kuweza kwanza kuchukua initiative ambayo ndiyo matokeo ambayo yametuwezesha kukutana hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuweza kuja na kwanza wazo la kuwa na hati ya fungani Jasiri, lakini vile vile kuwa na matokeo ambayo ni mazuri, kwa maana ya kwamba hati fungani hii ilikuwa tumepanga kupata fedha kiasi cha bilioni 25, lakini tumeweza kupata bilioni 74.3 sawa na mafanikio ya asilimia 297. Kwa hiyo wadau wote tuna kila sababu ya kujipongeza, na hii inakwenda vile vile kwa board na management ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kwa kuweza kuidhinisha hati fungani hii, lakini vile vile Soko la Hisa la Dar es Salaam pamoja na wataalamu wote ambao waliweza kushiriki, ikiwa ni pamoja na kampuni ya ushauri katika uwekezaji, kampuni ya Orbit Securities, washauri kutoka FSD Africa ambao walitoa miongozo kuhusiana na jinsi gani hati fungani hii inaweza ikakidhi matakwa ya kimataifa, lakini kampuni ya Sustainalytics ambao walitoa review ya kuonyesha kwamba hati fungani hii imeweza kukidhi vigezo vya kimataifa na hivyo kuwezesha wawekezaji hapa nchini lakini vile vile wa kimataifa kuweza kuhudhuria hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika namna ya pekee ninapenda kukuarifu kuwa matokeo ambayo yamepatikana katika hati fungani hii yana vitu vya kimsingi sana na ambavyo ni chachu kubwa ya maendeleo ya sekta ya fedha hapa nchini. Kwanza, asilimia 99 ya wawekezaji ni wawekezaji kutoka ndani, yani domestic investors, na asilimia 1 ndio tuna component ile ya foreign investors, yani wawekezaji kutoka nje. Lakini vile vile asilimia 99.9 ni wawekezaji wadogo wadogo, maana yake ni kwamba ni retail investors. Matokeo haya yanatupa fursa ya kuona kwamba iwapo utakuja na bidhaa ambayo inakidhi matakwa ya wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini vile vile wawekezaji wadogo wadogo, maana yake ni kwamba wawekezaji wadogo wadogo wanao ukwasi ambao wanaweza kutumia kuwekeza katika hati fungani na hivyo kuweza kuwezesha utekelezaji wa shughuli za kijamii na hivyo kuwezesha maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza wawekezaji wadogo wadogo wa Kitanzania kwa kuweza kufanikisha matokeo haya ambayo yameleta matokeo chanya katika maendeleo ya sekta ya fedha Afrika ya Mashariki, lakini vile vile Afrika. Tuwapongeze wawekezaji wadogo wadogo.
Naomba nianze kwa kuwakaribisha na kuwashukuru sana wote mlioweza kujumuika nasi katika tukio hili la kuifunga rasmi kabisa hati fungani ya Jasiri ambayo tuliifungua kwa kuanza kuiuza rasmi tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022. Lakini kipekee sana naomba nikushukuru sana kaka yangu Lawrence Mafuru kwa kukubali kuja kushiriki nasi katika tukio hili ambalo kwa kweli ni la kihistoria kama mgeni rasmi. Kama nilivyotangulia kusema, leo tunaifunga rasmi hati fungani hii baada ya kufikia kikomo tulichojiwekea cha muda wa uuzaji wa hati fungani hii ambayo iliuzwa kwa takriban wiki 6. Lakini leo tunaiorodhesha rasmi sasa hati fungani hii kwenye soko la Dar es Salaam, soko la hisa la Dar es Salaam. Na hii ina maana kwamba wawekezaji ambao walinunua hati fungani hii na ikitokea kwamba wanataka kuiuza wakati wowote sasa wanaweza wakaja wakaiuza kwenye soko. Lakini pia wale ambao pengine hawakupata nafasi ya kuinunua hati fungani hii wakati tunaiuza kwenye hichi kipindi cha wiki 6, basi wataweza kufika sokoni na kwa kupitia madalali wa soko wakaweza kuinunua. Lakini kama tulivyosema mwanzo kabisa wakati tunaifungua hati fungani hii, wawekezaji kwenye hati fungani hii watapata riba nzuri kabisa ya 8.5%. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunaifungua hati fungani hii ya Jasiri, tuliweka malengo ya kukusanya shilingi bilioni 25. Tayari ndugu yangu Mkama ameongelea kwa kirefu, na wakati ule tuliposema kwamba tunatafuta bilioni 25, Mamlaka ya Masoko na Mitaji iliruhusu ongezeko la bilioni nyingine 15. Kwa hiyo tungeweza kupata ama kuchukua bilioni mpaka 40. Lakini kama ambavyo ameshasema, tumeweza kukusanya shilingi bilioni 72 milioni 248 na 740. Ndugu zangu, haya ni mafanikio makubwa sana. Hii ni takriban mara tatu ya malengo ambayo tulijiwekea. Tuliweka malengo ya kukusanya bilioni 25, lakini tumepata bilioni 74.3. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa benki ya NMB na sisi kama benki tunayapokea kwa moyo wa shukurani sana. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, mwitikio huu mkubwa unadhihirisha tu wazi ni namna gani benki ya NMB inaaminika miongoni mwa Watanzania, lakini pia miongoni mwa wawekezaji wengine. Kama ambavyo alishaongea ndugu yangu Mkama hapa, tumepata wawekezaji wa Tanzania, lakini pia tuna wawekezaji waliotoka nje ya nchi na wote wamekuja kuwekeza. Hii inaonyesha tu imani kubwa ambayo wanayo kwa benki ya NMB, lakini pia nadhani inaonyesha mwitikio mkubwa ambao tunaanza kuona hasa kwa Watanzania katika kuwekeza kwenye hati fungani. Nadhani hili ni jambo la muhimu sana kulielewa.
Napenda kuchukua fursa hii pamoja na kuwapongeza NMB kwa ubunifu wa kuja na hati fungani maalum ambayo itaongeza wigo wa kutoa huduma za fedha kwa biashara au huduma zinazomilikiwa na kuendeshwa na wanawake au zile ambazo bidhaa au huduma humlenga mwanamke moja kwa moja. Ndugu wageni waalikwa, ninafahamu kuwa hii sio mara ya kwanza kwa benki ya NMB kutoa hati fungani za kampuni au corporate bonds. Mimi nimekuwepo na nimefuatilia benki ya NMB, hii nadhani ni mara ya 4 sasa inaleta hati fungani kwenye soko. Lakini kila awamu ambapo wamefanya hivyo, kumekuwa na mafanikio makubwa zaidi ya yale waliotarajia. Hata hati fungani hii ambayo ni ya kipekee kidogo na kama ambavyo jina lake lilivyo, kumekuwa na ujasiri mkubwa sana katika utoaji wa hati hii. Jina Jasiri linaashiria mambo mengi sana. Kwanza ni ujasiri uliokuwepo kwa wasimamizi wa sekta hii. Mamlaka ya usimamizi wa masoko ya mitaji iliruhusu hati fungani hii iingie sokoni hata kabla zile regulations hazijawa tayari. Katika hali ya kawaida, regulators wengi walivyo wasingependa kuona kitu kinaingia kwenye soko kabla regulations hazijafanyika, lakini ulikuwa ni ujasiri wa pekee. Nadhani walikuwa na imani na benki ya NMB kutokana na kwamba huko nyuma tayari wamekwisha demonstrate uwezo wa kuissue bonds kama hizi. Kwa hivyo ni ujasiri huu ambao capital markets wamekuwa nao, lakini ujasiri wa kuamua kuissue hii bond kwa kuwalenga wanawake ni ujasiri wa kipekee kwa benki, kwa sababu kwa kawaida kundi hili la wanawake linaonekana ni kundi dhaifu ambalo halina nguvu ya kiuchumi, lakini tulilenga kupata bilioni 25, tumepata karibu mara tatu ya kile ambacho tulichokitaka, kuonyesha kwamba kuna nguvu kubwa ya kiuchumi kwa wanawake na tunachohitaji ni kutengeneza mazingira kama ambavyo wenzetu wa NMB wamefanya. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana Toka bondi hii ilipoanza kutangazwa, na kwa hivyo unaweza kuangalia kwamba mafanikio ni kule kuwa oversubscribed, lakini kwa hakika jambo la muhimu hapa tunalopaswa kuliangalia ni ule ubunifu ambao uko nyuma ya bondi hii. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kwa kweli kuendelea kuwakumbusha wadau wengine wa sekta ya fedha waweze kuwa wabunifu kama ambavyo imeonyeshwa hapa. Na hii oversubscription inaashiria kwamba soko la hisa sasa linapata mwitikio mkubwa pale inapokuwa na bidhaa mpya zenye kuwa na tija kwa wawekezaji.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.